Sasa CPB kwa muda mrefu na taasisi zingine za Wizara ya Kilimo zilikuwa zinalia kwamba hatuna bodi, hatuna bodi. Namshukuru Mheshimiwa Rais, nadhani mmeona kama siku chache zilizopita alituteulia wajumbe wa bodi, nadhani almost wenye viti wa bodi almost 7, 8, 7. Na wiki hii yote nafanya kazi ya kuzizindua bodi zote. La pili, hakuna mjumbe wa bodi aliyomo humu ambaye kuanzia mwenyekiti na wajumbe wake ambaye ameteuliwa by a mistake. Hakuna. Na mkitazama wajumbe wa bodi na wenye viti wa bodi ambao wameteuliwa hivi karibuni, mapendekezo tuliyoyapeleka kwa Mheshimiwa Rais 99.9% ni watu wanaotoka sekta binafsi. Na sisi tulipeleka mapendekezo haya sio kwa bahati mbaya, by a mistake, it's not by mistake, it was by design, ili ku bring in a corporate culture ndani ya taasisi za Wizara ya Kilimo. Na challenge moja ambayo ipo katika sheria nyingi tulizozitunga serikalini, ukitazama sisi tulioko serikalini tunatunga sheria kwa watoto wa mtaani zinakuwa ni kama German pass. Sheria zote ambazo unaona zimetungwa, mwenyekiti, nyingi unaambiwa wajumbe wa bodi, tafuta mwakilishi kutoka TAMISEMI, mwakilishi kutoka Wizara ya Kilimo, mwakilishi kutoka taasisi ya chuo kikuu, mwakilishi kutoka nini. Yani tunakuwa tumetengenezeana ka utaratibu kasisi tu. Yani we don't impress outside culture kuja ndani ya taasisi za serikali. Kwa hiyo mimi bwana, kama waziri wa kilimo, ili nitapambana nalo kweli. Kwa hiyo mimi kazi yangu naambia katibu mkuu na naibu katibu mkuu na mwanasheria na Daram yuko pale, mama yangu, nataka niteue mtu yuko kwenye banking sector. Sasa kaangalieni sheria. Mimi sitaki kuangalia sheria, ila mimi nataka at the end of the day nipate mtu wa namna hii. Kwa hiyo wataenda huko, watachakata, watatafuta wenyewe, wataangalia sheria na nini na kanuni, kwa sababu bahati mbaya serikalini, mzee, wataalamu ni wajanja sana. Wanakuacha waziri, unaenda mbele, alafu nyuma baada ya kufanya kanakuja kadokezo. Kwa mujibu wa sheria, kanuni namba fulani, tunashauri, wewe umeshafanya. Alafu baadaye wanabaki nako. Likitokea tatizo wanasema tulimshauri waziri lakini hakusikiliza. Sasa mimi nawatanguliza wao. La pili, ukitazama wajumbe walioko kwenye hii bodi, ukiacha wa kutoka wizarani, kila mmoja ana sababu ya kuwemo. Na mimi sikumteua mjumbe yoyote. Mwenyekiti huyu ni mtaalamu sana wa mambo ya equity na financing na nini na nini, ndio kazi zake huko mtaani. Kwa hiyo badala ya CPB yenye asset nyingi namna hii, yenye value kubwa hii, kukaa inahangaika na hela ya bajeti ya wizara, nimesema kwamba tulimpelekea pendekezo Mheshimiwa Rais, tuteuliwe mwenyekiti huyu, tuteuliwe mwenyekiti huyu, kwa sababu ataenda yeye na bodi yake kufanya kazi ya namna gani ya ku raise capital for this taasisi ili run professionally. CPB leo serikali imetoa, nadhani the first year ilitoa 5 billion shilling, the second year ilitoa 5 billion shilling, third year imetoa 2 billion shilling. 50% ya watumishi wake wanalipiwa na hazina. CPB inabeba infrastructure ya assets zilizokuwa National Milling, imezichukua. Na nataka niwaambieni hivi, let me be honest, kuna conflict of opinion. Hatuijengi CPB kwa ajili ya kuondoa private sector sokoni. Mimi nataraji wajumbe wa bodi na management ya CPB CPB pamoja na kuwa ni trade na profit making wing, lakini is the hand of stabilizing the market. Itusaidie kufanya function ya stabilization. Yani serikali inakulipia mishahara, inakulipia baadhi ya costing na nini, and you are trading and you are making profit. Sawa? Lakini kunapotokea artificial scarcity sokoni, kunapotokea mazingira fulani, CPB has to take that role. Kwa sababu a free market economy without government hand to regulate the competition and market, kutatokea distortion. Kwa hiyo tunaijenga CPB ili sometime serikali iweze kuitumia CPB as a hand to stabilize the market. Leo tunafanya distribution ya mbolea. Kuna maeneo ambayo private sector maybe watakuwa hawana distribution network. Why not CPB kutake advantage ya hiyo function, kuweza kudistribute mbolea na kuuza mbolea katika maeneo ambayo hakuna distribution network ya private sector? Kwa sababu tunapoijenga private sector inahitaji also government support. Kwa sababu tukishajenga market somewhere ika function vizuri, private sector wakija, tunaweza tuka withdraw where there is no need for us to be there. Mwenyekiti, mfano nimemwambia DG Dodoma, by culture wakulima wa Dodoma walijengwa dhana kwamba hawahitaji mbolea. Wakulima wa Singida walijengwa dhana kwamba hawahitaji nini? Mbolea. Hata kwangu Nzega, na nataka niwaambie ni Nzega, sisi tulikuwa hatuamini mbolea, hatuamini mbegu za kisasa. Baada ya kulipeleka shamba la serikali la kuzalisha mbegu Nzega, kwanza walikuwa wananishangaa. Kwa hiyo mwaka wa kwanza, mwaka jana, mwaka juzi, ikabidi mimi binafsi ninunue mbegu za alizeti tani 2, ninunue mbegu za mahindi tani 2, halafu niwagawie wakulima bure. Halafu baada ya kuvuna kila mmoja ana kile Kisukuma anasema i lingwanamba apandika, yani mtoto wa fulani kapata magunia mengi. Sasa hivi hasa anauza mbegu, anauza nini? Sasa Dodoma leo baada ya kuibuka kwa uhamasishaji na nini, tunahitaji kuwa na distribution network ya nini? Ya fertilizer. Private sector ili afungue distribution network ametengeneza conditions ambazo a small trader cannot do that. Maybe tunaenda sisi sokoni kuchochea lile soko na private sector wataona value. Our core business ni cereals, ndio core business yetu, lakini hatufungwi mikono kufanya any trading. Hatufungwi. Hatufungwi. Tunatanua viwanda vya mahindi, tunatanua viwanda vya mpunga, lakini tujiulize swali, how much are we spending kununua packaging material? CPB peke yake anatumia shilingi ngapi kwa mwaka? Kwa sababu there is other business ambazo mnaweza mkafanya as a government, as a service to the community, lakini lazima muwe mna business ambazo ni cash cow zitakazo complement what you are losing on one hand. Mwaka jana tumewasaidia CPB. You got a line ya 50 billion shilling. Ilikuwa shida kidogo kueleweka, lakini baadaye wenzetu Wizara ya Fedha tumevutana tukaelewana. Waka provide approval, Mheshimiwa Rais aka provide approval. Tuna line ya bilioni 50 ya revolving. Tuliwaambia CPB nendeni mkafungue soko Kongo.
Sisi tutakapofungua infrastructure, tutakapouza, private sector they will come. Tuna maghala. Maghala yana uwezo wa kuhifadhi zaidi ya tani 120,000 30. Inawezekana annually hatuna uwezo wa kuyajaza hayo maghala, inawezekana, lakini we can give people service kwa ajili ya kufanyaje, kutumia maghala yetu. Tuna drying facilities, si ndio? Sio, tuna drying facilities. Kwa nini trader anayeuza mahindi Kenya aende Songea anunue mahindi halafu ashindwe sehemu ya kuhifadhi, wakati sisi tuna facility za kufanya nini? Kuhifadhi, ambazo zinakaa empty. Zikikaa empty is a cost to us. Yani lazima tutazame as a service provider, pamoja na kuzalisha unga, kuzalisha maharage, kuzalisha nini, lakini lazima tufikiri as a service provider. The government infrastructure tunazojenga sisi kama CPB, tuna proposal mezani, wanaitwa wale ADAX, eh? Si ndio DG? Yes, wamekuja nikamwita DG, tukakaa naye tukapitia upya ile proposal, si ndio? There is a possibility ya CPB kuwa na the biggest warehouses facility kwenye nchi hii. Ile proposal inajenga warehouse ngapi? Ni jumla ya shilingi ngapi the entire proposal? Dola milioni 250. Kwa hiyo nikamwambia DG, let's work to the path kwamba sisi tunatengeneza infrastructure ya kuhifadhi nini? Mazao, tuna digitalize, tuna make sure kwamba tuna link ile digital platform yetu na commodity exchange market. And then watu wananunua mahindi anayaweka, ananunua maharage anayaweka, halafu commodity platform inafanya kazi yake. They sell, there is no problem, we get our commission. Kwa hiyo bodi kuna hiyo iko mezani, we have to fast track that, tuipush hiyo ili tuweze kuiimplement. Ni lazima the commercial mind ya management ya CPB, na mimi nawaombeni bodi, nendeni mkawabadilishe hawa mabwana wajue wao ni biashara, wao ni Bakhresa, wao ni Azania, wao ni typical like any other private entity. Tutawasupport kama wizara, kama serikali. Leo tuko na DPS hapa, tunaomba consultancy kwa ajili ya ile facility tunayojenga wapi? Pale bandarini, si ndio? Tuna develop common use facility, tutafanya na private sector, lakini hebu bodi hii iondoke hapa iende tu pale Dubai. There is what is called Dubai Multiple Commodity Center. Dubai Multiple Commodity Center. Na nataka niwashaurini bodi, tatizo tulilonalo serikalini ni kila mtu anakimbia in silo. Tuna stakabadhi ya ghala, warehouse receipt system. Tuna TMX, this is a commodity market exchange. Sawa? Tunaye CPB ambaye ana develop ma warehouse. Sawa? Halafu mimi sasa hivi najenga maghala wizarani pale, linaitwa fungu ngapi lile? 40 na ngapi sijui. Lipo fungu linaitwa 43. Najenga maghala. Mwaka huu najenga 70. Maghala mangapi? 70. Mmenielewa? Nimebidi kwenda kuwaomba private sector, hebu njooni, tuna kitu tunaanzisha common use facility. Common use facility ni nini? Tumekaa tunalalamika wa Tanzania, oh, nini parachichi yetu inaenda kuwa packed Kenya. Sasa kama hakuna facility, mnataka mkulima wa Rungwe aliyezalisha parachichi yake afanye nini? Yaani leo CPB angesema kwamba we need to partner with a private entity ku develop a bigger commodity nani common use facility in Njombe wapi? Sawa? Tunajua Rungwe 30% ya parachichi ya Rungwe inatupwa kwa sababu ya mvua nyingi na haifai kuuzwa kama tunda duniani. Lakini Inaweza kuchakatwa kuproduce mafuta. Umeelewa? Lakini sisi tuko traditional, mimi na DG wangu alizeti, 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 kwa sababu kauli ya mjini ni nini? Alizeti. Lakini we know for sure avo mafuta yake ni prime na ni high value na ni commodity inayoweza kuuzwa duniani in a high value. Leo tunazungumzia mechanization kama nchi. Si tunazungumzia mechanization? Si ndio jamani? Tuko busy, nilikuwa leo na bodi ya pembejeo. Nikawaambia hivi, wewe DG na timu yako unaenda kunikopesha mimi mkulima wa eka moja trekta ya milioni 70. Yaani wewe unanisaidia au unanitia umaskini? Mkulima sio lazima own tractor. Mkulima anachotaka shamba lilimwe kwa trekta, lipandwe kwa planter, lipigwe haro, lipate boom sprayer. Sasa hizi huduma ni biashara na mkulima hataki bure, analipia. Why not establishing mechanization center ambazo wakulima wataenda watakopa, watalipia huduma ya kulimiwa eka moja. Akivuna kwenye mechanization center kuna storage facility, atahifadhi mahindi yake, atalipia. Na nataka niwaambie, mkulima hatakagi huduma ya bure. Hakuna huduma mkulima anapewa bure. Every service analipia. Na mimi jambo moja ambalo nataka niseme, generation yetu sisi na kaka zetu ni kwamba leo tunachokifanya aliwaza Nyerere. Yaani leo tunachokifanya aliwaza nani? Si ndio ukweli? CPB si ilikuwa inaitwa National Milling. Si alianzisha Mwalimu. There was a problem alikuwa anataka kuitackle. Maana yake mpaka leo Mwalimu angekuwa hai angekuwa na miaka 100. We are still dealing with the same problem. We must be traders, profit making entity ambayo inaenda ku unlock yale ambayo watu wengine hawaendi kuyatatua. Sisi tunatakiwa tufungue market ya nje. We must be a vehicle. Nilikuwa Kigali. Kigali kuna kitu kinaitwa export board. Unajua jamaa wanachokifanya? Sio muujiza. Tena na wewe umeenda. Niliwaambia muende, si ndio? They buy maharage, they buy everything, they buy everything. They aggregate. Halafu wanauza kwenye platform ya kwao. Wanauza kwenye platform. Wakaniambia, Hussein, amekuja DG wako hapa. Nyinyi mnataka kwenda kuweka maghala wapi? Pale Gisenyi boda, eh? Lakini sisi tunayo maghala. Why can't you come? Leteni product zenu muuze kupitia nini? Maghala tulionayo. Nikasema kimoyomoyo, hii ndio kazi ya CPB. Jenga maghala South Sudan, jenga wapi, jenga wapi, jenga wapi, and tell private sector, nendeni mkauze pale, tumewawekea infrastructure. Challenge tu iliyoko serikalini, bei tunayochaji tunaweka hadi per diem zetu. We must change. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, I have a huge faith with the team. Ninaomba twende both expansion horizontal and vertical. Both. Na hapa ndani mna experience ya kutosha. Pale wizarani tunanunua matrekta kwa ajili ya mechanization, si ndio DPS? Na mradi ambao nakimbizana nao wa kufungua mechanization 44 nchini. Halafu sasa najiuliza hivi nani ata manage? Engineer Ana. Nimemuuliza dada yangu, kwamba sasa dada tunajenga tunanunua. Nani ana manage? Ushirika. Nikamuuliza toka umeanza kugawa mashine na vifaa kupitia ushirika, nitajie kilichorudi hata hiki kimoja. Hamna. Hii kazi ingefanywa na CPB. Na advantage ya CPB to become The largest service provider wa agriculture katika nchi end of taker. Na mimi nataka niwaambie mbele ya naibu katibu mkuu na nani, sikilizeni, bodi kafanyeni maamuzi, fikirieni the business approach ya hii taasisi. If you need government support, ministry is there. Mwaka huu kidogo tulitaka kumnyima hela, si ndio Mushi? Tutaendelea kwa support ili muweze kuwa profitable, muweze kuwa service provider. Na mimi I wish CPB to become the largest service provider wa agricultural service, agricultural sector katika nchi hii. Nawashukuruni sana.